Elekezo. Sasa tuzamie taarifa hii ambapo Rais William Ruto ametaja kiwango cha ubora wa wafanyikazi wa Kenya kama kilicho cha ushindani mkubwa ulimwenguni. Akiwahutubia Wakenya wanaoishi na kufanya kazi nchini Misri, Ruto ametaja kuwa uwezo wa Wakenya unawekwa katika nafasi nzuri hata wanapotafuta nafasi za ajira ughaibuni.
It's very important that we have the right quality of education and training. If there is one resource, we have as a country that is more precious than any mineral, it is more precious than gold, silver, oil, all of them put together, it is our human resource. We have a culture of hard work. Kenyans, wherever they are, and I have been to many countries. I have been to many countries in Africa. I have been to many countries in Europe, America, and the quality of Kenyan human capital, the quality of Kenyan labor is outstanding. Every president I meet, they tell me Kenyans require the least supervision in what they do. And because we have that single most important resource, human capital, we must do two things. Number one, we must sharpen it. And the way to sharpen our human resource is to make sure that we get the correct education and training. It is the reason why when I came into office, the first thing I did was to appoint a presidential task force to assess our education.
Baadhi ya mashirika ya kutetea haki za binadamu eneo la Pwani yameipa Seneti makataa ya miezi miwili kushughulikia malalamishi yaliyowasilishwa kuhusu miundombinu duni inayozuia watu wenye ulemavu kupata huduma katika afisi mbalimbali za umma jijini Mombasa, la sivyo waelekee mahakamani. Afisi hizo ni ambazo ziko kwenye ghorofa na majengo mbalimbali jijini humo likiwemo jumba la